Lakini mimi naona mbona zinachaguliwa sana na athlete sana. Mbona Brevis nazo gari nzuri sana? Toyota Brevis.
Okay, so check this out kwanza. Speaking of Brevis, nilikuwa I was doing a research on these Toyota cars sedan, ambazo nyingi zilikuwa zimeanza kwenye X, nani, Mark II platform.
Okay. Okay.
Sawa, ambapo tukisema kwenye Mark II platform tunaanza kuongelea kuanzia enzi za Mark II Grand, Verossa, Brevis, Mark X kuja mpaka kwenye Crown.
Okay.
Kwa nini haya magari yanashuka value haraka sana? That was the question. Sawa. Kwa nini yana depreciate so fast? I mean, mtu ukinunua Mark X, let's be honest, sawa bro. Ukinunua Mark X kutoka Japan leo ukanunua milioni 14, sawa?
Yeah.
Maybe milioni 14. By the time inafika bandarini pale unaifanyia clearing and forwarding, ukiitoa tu bandarini imesha depreciate, inauzwa milioni 11. Yaani kitendo cha kutoka tu bandarini inauzwa milioni 11. Why? Umeona? Na hii sio Mark X tu, wengine ni cases kwenye Brevis, kwenye cases ya Crown. Crown wakati zinaanza mwaka jana, mwaka juzi kuuzwa 25, 27.
Okay. Yeah, zianza na bei juu sana.
Sawa, umeona sana eh. Sasa hivi Crown milioni 13.
Yeah, wakati tunapata.
Exactly. And believe me, kufika mwisho wa mwaka huu Crown unaweza kuwa unapata mpaka milioni 9. I am telling you.
Oh.
Na sio kwamba inakuwa ni mbovu. No. Inakuwa ni gari kali. Liko vizuri yani, halina shida yoyote yani.
Ndio vizuri, haina shida.
Lakini milioni 9. So, the question was kwa nini haya magari yanashuka in value? And this is what I found out. Sawa.
Okay.
Watu wengi wanasema Brevis ni gari mbaya.
Yeah.
Wanalalamika kwamba hilo jini hilo, sijui nini, linasumbua.
Gari mbaya jini we exactly.
Lakini mimi nakwambia Brevis sio gari mbaya. As a matter of fact, hata Mark X ni sio gari mbaya.
Mhm.
Ngoja, Brevis ina engine gani? Brevis ina 1JZ.
1JZ, yeah.
Sawa, Brevis, Progress zina 1JZ.
1JZ, yeah.
Verossa zilikuwa na 1JZ, sawa.
Mm.
Kwa mtu ambaye anajua engine, hii this is one of the most prestigious engine kwenye Toyota lineup ya engines za Toyota. 1JZ ndio engine ambayo Toyota alikuwa anaipenda sana when it comes to performance kwenye business sedan zao.
Okay.
Kwa sababu 1JZ ni engine kubwa. Na ndio maana ikawa kwenye Brevis, ikawa kwenye nani, kwenye Verossa, kwenye Progress. Umeona? Sasa Brevis wakati natoka, kwanza Brevis unajua maana yake nini?
Ah.
Brevis ni Latin word ambayo inamaanisha brief.
Brief.
Brief mean short. Something brief. Short.
Yeah, brief example.
Yeah, short. Exactly.
Short example, yeah.
Na ndio maana hata Brevis haijakaa muda mrefu production yake. Imagine Brevis imekaa for almost like 4 years, 4 5 years.
Ah, it's among the shortest ones kwanza, yeah.
Imeanza 2003 mpaka 2007.
Then five. Five, seven.
2007, ndio ikaisha almost 4 years.
Seven, eh? Four, okay.
Lakini ilikuwa ni very brief. Sasa Toyota wakati wametengeneza haya magari, hizi Brevis, hizi Progress, market waliokuwa wameitarget wao ilikuwa ni young market. Kwenye masoko yao kule walikuwa wametarget vijana wadogo ambao ni upcoming market, ambao walikuwa hawataki hawa watu wanunue ma BMW, wanunue ma 5 series, manini.
Okay. Oh, then.
Wakawa wanataka wanaweze kununua magari yao, umeona? Sorry.
Yes.
Umeona? Kwa wakawatengeneza Brevis for a young market. Umeelewa?
Okay.
Sasa here's the thing. Fast forward miaka mingapi mbele? Miaka kama 9. Si ndio? 2015, 2010, 2014.
14, 15.
Zake Brevis zimeanza kufika Bongo.
Zimeweza kuingia mjini.
Zimeanza kuingia mjini.
Hot keki.
Hot cake, zinauzwa bei mbaya sana. Umeona? Nani alikuwa anaenda kununua hiyo hela? Kununua Brevis kwa milioni 20 wakati zinaingia?
Hamna.
Hakuna kijana alikuwa na hiyo hela. Kwa wakanunua kina nani? Wakanunua wazee.
Wazee wetu.
Wakanunua wazee wetu, wakanunua watu wazima.
Mtu wazima.
Sawa. Na mtu mzima ana majukumu, mtu mzima ana ada, analipa ada, ana mambo mengi.
Da.
Sawa.
Yeah.
Leo hii ameenda kununua kigari ambacho kinaonekana vizuri, kizuri, kimekaa poa, then poof, anakaa nacho ndani. Mbona gari linakula mafuta sana? Mbona ile gari sijui imefanya hivi? Oh, mbona gari sielewi? Yule mzee anaanza kuona kama ile gari ni liability. Anaanza kuona ile gari kama ni mtoto mwingine wa kumsomesha.
Mtoto mwingine kazaliwa.
Exactly. Kwa anaanza kuspread rumors kwamba ile gari ni baya. Sawa, hali gari halifai, linakula sana mafuta. Hizi rumors zinatufikia si vijana. Hizi rumors zinaanza kuspread all over mji mzima kwamba hizi gari zinakula sana mafuta, hazifai. Tunaanza kuzipaint kama ni gari mbaya. The minute tunaanza kuzipaint kama ni gari mbaya, value yake inashuka. Guess what? Sawa, linakuja lingine, Mark X, ambao limetengenezwa kwenye same same platform, same lineup kama Brevis vile vile, linakuja Bongo, wanunua watu wale wale, wanaanza complain tena, linashuka bei.
Same line.
Sawa, linakuja lingine Crown. Same thing, hata kwenye Crown it's the same thing, sawa. Crown ile watu wana complain kwamba Crown inakula bei, inashuka, inakula mafuta nini. Complain kubwa ni kwamba linakula mafuta, ni jini.
Yeah.
Linaanza kushuka bei, lakini watu wanashinda, wanachokuja kusahau ni kwamba haya magari hayakuwa designed kwa ajili yao. Sawa.
Okay.
Wazee, these cars were not designed for older people ambao wananunua haya magari. Yalikuwa designed kwa ajili ya vijana.
Ambao wanataka opt 5 series lakini nunua hii.
Nunua hii hapa kwa sababu it's cheaper. Umeona?
Okay. Ya nyumbani pia.
Kwa sababu ukasema ununue 5 series mfano, tuchukue Crown ya mwaka 2000 na ngapi? 2009.
Yeah.
Sawa. Hiyo ni Crown kali.
Kali sana sana.
Sawa, umeona? Tuchukue BMW 5 series ya mwaka 2009. Nayo ni kali.
Zaidi sana kali.
Kali sana. Sawa. Sasa yani BMW 5 series ya mwaka 5 series ya mwaka 2009 utauziwa milioni pengine 40. Si ndio?
Yeah. Give or take.
Ambayo iko vizuri.
Yeah.
Unaweza ukapanda mpaka kwenye 30 na kitu, lakini at most 40 kuendelea hivi, sawa? Wakati Crown ya mwaka 2010 na 2009 unapata kwa milioni 23. Unaona sasa? Kwa Toyota they said kwamba you know what? Kama kijana kuliko kununua 5 series, kwa nini usinunue Crown? Alafu ile milioni 20 nyingine ambayo utakiwa ongezee kwenye 5 series, yeah, you can spend it on fuel.
Itumie mafuta nini.
Sasa kuna mind nini sasa? Kwa lakini kwa sababu wanaonunua sio wenyewe, sio walengwa, wananunua wazee, wananunua watu ambao wameshaenda umri, umeshakuwa mkubwa.
Huwezi.
Wanashindwa ku understand kitu, mwisho siku wanaanza kuyapaint magari kwamba ni mabaya na nini, na bei zinashuka. Ama which is not bad, bei zikishuka ni nzuri zaidi kwa sababu then everybody can afford it, lakini sio kwamba ni mabaya, haya magari ni makali, ni mazuri sana.
Yeah.
Sana. Yani in terms of gari linatakiwa lifanye nini kukusafirisha kutoka point moja kwenda nyingine katika maximum comfort na safety.
Nyingine.
Crown inafanya vizuri mbona? Brevis mbona inafanya vizuri tu. Brevis ina features nyingi sana ambazo ni yani ni ideal kwenye maisha ya kawaida. Brevis ina airbags ngapi? 11 sijui. Inakuja na ABS
Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, 10, 10.
10, si ndio? Sasa airbags 10 ni nyingi bro. Airbags 10 wangu hiyo ni 21st century standard, safety standard hizo mwanangu, umeona?
Nyingi sana zinakusaidia. Yeah.
Inakuja na ABS, inakuja na navigation, mengine yanakuja mpaka na radar ile detection ya kuweza ku keep track ya gari yako ya mbele yako.
Yeah.
Umeona?
Cruise control radar.
Exactly, cruise control radar, umeona? Inakuja na stability body control. Stability body control bro. Hii ni gari, hii ni teknolojia ambayo ipo kwenye Kilimo Kwanza man.
Kilimo Kwanza, eh.
Yeah, lakini ipo kwenye Brevis. Kwa kuna so many things ambazo tunavipita tukiamini kwamba magari ni mabaya, lakini sio mabaya. Ni mtazamo wetu tu, kwa sababu watu wanaweza kununua magari sio the target market ambayo unaweza kuwa umelamba.
Two markets. Eh, tayari.
Mshalamba. Nataka nikupige moja hapa.
Lakini pia hata ukiangalia kuna kama hizi Brevis hizi watu wanasema za matatizo ukiachana na mafuta. Kuna matatizo mengine kwenye unaona engine wise labda au kwenye let's say spare part transmissions, yeah.
Transmission au spare zake na nini.
Yeah.
Okay, yani mtu ambaye anasema kwamba spare parts za Brevis ni kazi kupatikana ni mwongo. Sio kweli. Spare za Brevis zipo na zinaingiliana na magari kibao. Umeona? Engine ya wait, sasa speaking, wewe ulikuwa na Brevis wewe, si ndio?
Yeah.
Si ulikuwa na Brevis 1JZ?
Yeah.
Ile gari tumetembea nao mpaka yani inakata roho kabisa, lakini bado inatembea, inatembea engine ilivyokuwa nzuri.
Bado engine nzuri sana ni.
Yani engine ni ngumu. Sawa, transmission still ni ngumu vibaya mno. Mimi kuna kipindi gari yako nakumbuka nani, parking, reverse parking, ilikuwa ni reverse, si ndio?
Yeah.
Ukiingiza reverse inakataa, lakini it was a dead transmission, lakini gari ilikuwa inatembea.
Inatembea.
Ni gari ngumu mno, yani tusisikize kabisa watu ambao wanasema kwamba hizi gari sijui oh, spare zake ni hamna, ni gari ngumu sana.
Yeah, tumekaa nayo muda kama miaka 8 tuko nayo gari moja.
Unaona sasa? Sasa hiyo ni gari mbaya.
Hiyo nzuri sana.
Ni gari ngumu sana. Kwa hiyo kuna watu ambao mtazamo wao wame mislead watu kuaminisha kwamba magari ni mabaya ni nini.
No.
Yaani mimi katika watu ambao niko selective kwenye magari ni mimi. Sawa, lakini I totally agree kwamba Brevis, sijui hizi Mark X na nini, Crown sio gari mbaya. Sawa, of course Mark X ndio na matatizo yake mengine mengine hapo, lakini overall kwenye yani kuto compare na value ya ile gari, it's the bargain of the year you can probably get. Umeona? Ni gari moja nzuri sana. Kwa mimi nimelamba bro. Sina kucheza.
Ah, okay. Kwa hiyo iko under recommendation hiyo.
Yeah, I mean, mtu here's the thing.
Kwa hiyo msipotezee jamani.
Brevis sasa hivi unapata kwa milioni 7. Milioni 7.
Eh, afu cha kushangaza sana inasikitisha.
Na ni gari kali.
Mimi naona nitairudia nayo hiyo.
Mimi nasema nunueni, watu nunueni hizo Brevis hizo.
Ngoja nijiandae vizuri. Brevis, eh? Ngoja nijiandae vizuri.
Unataka kuchukua na Brevis?
Brevis tena.
Yeah, 2JZ au JZ.
Maana nime 2JZ mwenyewe.
Okay.
Maana nime experience, najua jinsi ya kuitunza, najua ni unajua kama umemzoea mtu, tumezoeana. Kwa hata Brevis yote ikipaza hivi, siwezi kushindana nayo.
Yeah. It's a really good car. It's a good car. Mimi sipo bro. Sicheze. Umeona?